Hivi mshajiuliza kwamba ni watoto wangapi ambao wake zenu wamejifungua ndani ya mikono yangu? Mshajiuliza hilo swali? Mshajiuliza swali kwamba mimi ni matatizo mangapi ambayo nimepitia hapa kijijini kwa ajili yenu? Mshajiuliza hata hilo swali pia? Lakini mwanao mimi nimekata tamaa juu yenu hata siku moja. Japokuwa mnashuhudia mabaya mengi sana ambayo nafanyiwa hapa ndani ya kijiji, lakini mnakaa kimya, lakini mimi sijaikata tamaa hata siku moja. Kama unataka mtoto wako azaliwe akiwa na afya nzuri na katika misingi bora, basi utachagua wewe kwa mkunga ama kwa Dr. Bunji.
Ni bora tuende kwa mkunga, hatuwezi kubaki hapa. Tondokeni.
Fumwike. Hey, vyula. Ugogile mwana. Ugogile mwana. Hey. Akugoga mwana vyula.
Acha kujifanya mmezoea shida nyinyi. Wananchi wakaetele wanajifanya wamezoea shida.
Nakuja.
Basi.
Dokta, dokta, mtoto anataka kutoka.
Pole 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 pole.
Nisaidie dokta.
Pole, usijali. Tupo pamoja, sawa? Tutahakikisha kwamba tunampata mtoto akiwa salama, sawa? Usiwe na wasiwasi, sawa? Usijali, niamini mimi, ila mimi nawe tuwe moja, sawa? Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Unaelewa?
Oh.
Dokta, hii ni mimba yangu ya tatu. Kwa haraka haraka ya uchache naweza kutambua baadhi ya vifaa.
Asante sana, ubarikiwe. Kwa kuwa una uzoefu basi naomba unisaidie tuweze kuokoa maisha ya mama na mtoto, sawa?
Tuko pamoja Dr. Bunji.
Ukiweka pale umeassist mara moja. Kwa utavaa na gloves kabisa, utanawa mikono hapo.